Kitabu cha Mwanzo, Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Nafasi ni ya ROHO MTAKatifu, naye tunataka tumwalike ROHO MTAKatifu kama moto. Moto na kazi ya kuteketeza, moto na kazi ya kutakasa. Unateketeza yasiyofaa, unatakasa ili tuendelee kuwa safi. Haleluya, Bwana asifiwe. Soma Mwanzo hiyo Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9 na kuendelea. Hebu soma hapo.
Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa 9.
Ndiyo, endelea kusoma mpaka nitakapokuambia inatosha. Wakati huu praise team mtakuwa mnajiandaa tumwabudu Mungu, alafu tusikie maneno ya Mungu tena, kisha tumalize.
Ndipo mfalme akatuma akida wa askari 50 pamoja na 50 wake wamwendee Eliya. Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya kilima, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka. Eliya akajibu akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake. Akatuma tena akida wa 50 mwingine pamoja na 50 wake wamwendee. Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema, shuka upesi. Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake. Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake. Yule akida wa 50 watatu akapanda, akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya, akamsihi sana, akamwambia, ee mtu wa Mungu, nakusihi, roho yangu na roho ya watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako. Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao. Laiti sasa roho yangu na iwe na thamani machoni pako. Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye, usimwogope. Akaondoka akashuka pamoja naye hata kwa mfalme. Akamwambia, Bwana asema hivi, kwa kuwa umetuma wajumbe waulize kwa Baalzebubu mungu wa Ekroni, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli uulize neno lake? Kwa hiyo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa. Basi akafa sawasawa na neno la Bwana alilolinena Eliya. Na Yoram alianza kutawala mahali pake katika mwaka wa pili wa Yehoramu mwana wa Yehoshafati mfalme wa Yuda, kwa kuwa yeye hakuwa na mwana. Na mambo yote yaliyosalia aliyoyafanya Ahazia, je, hayakuandikwa katika kitabu cha tarehe cha wafalme wa Israeli?
Amen. Amen. Simama tumwabudu Mungu. Simama mahali ulipo, unayemwabudu Mungu, unayemheshimu Mungu, unayemcha Mungu. Wakati praise team wanaabudu hapa katika roho, hebu na wewe mwabudu ROHO MTAKatifu kwa heshima na adabu. Yeye ni zaidi ya watawala wote. Yeye ni zaidi ya mtu yeyote ambaye tunaweza tukampa heshima. ROHO MTAKatifu ni zaidi sana. Huna sababu ya kukaa, ungeweza kusimama. Tunataka tumwalike ROHO MTAKatifu. Napozungumza hivi, bila shaka kuna roho imetumwa kwako ili kuangamize. Kuna jambo baya limetumwa kwako ili likuletee madhara. Kuna wabaya wanakuvizia. Kuna ugonjwa umetumwa kwako ili ukuue. Kuna mauti imetumwa kwako. Kuna jambo limetumwa kwako lizuie baraka zilizokusudiwa kwako, liue kile ulicho nacho. Eliya akasema, kama mimi ni mtu wa Bwana, moto na ushuke toka mbinguni na uwalambe nyinyi pamoja na hao 50. Mchana wa leo tutakuabudu katika roho. Kuna moto wa ROHO MTAKatifu utashuka juu yako, utakwenda kulamba kila ugonjwa uliotumwa kwako, Utakwenda kulamba kila uchawi uliotumwa kwako, utakwenda kulamba kila uchawi, kila ushirikina. Jambo lolote Baba limetumwa kwako likuangamize, liue ndoa yako, liue biashara, liue ndoto yako. Moto wa Roho Mtakatifu mchana wa leo, ripo la masaka, utakwenda kushuka, utakwenda kulamba au maadui katika jina la Yesu. Hebu abudu katika roho. Napozungumza hivi, kuna mtu ambaye yuko anateseka kwa sababu kuna wachawi, kuna magonjwa, kuna mateso yametumwa kwake na mtesa. Natangaza mchana wa leo, mchana wa leo yuko Roho Mtakatifu hapa, anakwenda kushuka kama moto lao. Yeye ni moto lao. Mchana huu wa leo, mchana huu wa leo, mchana huu wa leo atashuka yeye mwenyewe, atashuka kwa pepo lililopo hapa, atashuka, atakwenda kuteketeza hicho kinachokutesa. Haijalishi ni ugonjwa gani, madaktari wameshindwa. Ninaongea uko moto, uko moto mchana wa leo, uko moto unaoteketeza, utashuka hapa mchana wa leo. Abudu katika roho. Twende praise team, tumwabudu Mungu kwa jinsi ya rohoni. Amen.
Unaweza kainua mikono yako juu namna hii kwa ishara ya kumwabudu, kwa kumheshimu Mungu na kumwishia yeye milele yote, tukimwambia wewe wastahili kuabudiwa, wastahili sifa za moyo. Na wewe Mungu unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Yesu anatengeneza njia kwa ajili yetu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu. Mwambie Bwana wastahili, wastahili sifa na kuabudu Bwana. Wastahili Bwana sifa za moyo wangu Bwana, na kuabudu wewe peke yako. Pazie tena sauti Bwana, mwambie wastahili sifa za moyo wangu Bwana, uliniumba wewe ili nikuabudu peke yako. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu wewe. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu wewe, na kuabudu Mungu wangu, na kuabudu Yesu, na kuabudu wewe, Mungu wangu, na kuabudu Yesu, wastahili wewe sifa za moyo wangu Bwana, na kuabudu wewe, uliniumba Yesu wewe, Bwana wastahili za moyo wangu Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Zikarabasi, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili njia. Najua Bwana, jua Bwana, jua Bwana anatengeneza njia, njia, njia.
Hebu mwite Roho Mtakatifu sasa. Mwadhimishe Roho Mtakatifu sasa. Mwadhimishe Jehova, mwadhimishe Jehova. Unapomwadhimisha Jehova kuna jambo linatokea. Unapomwadhimisha Mungu katika roho, kuna jambo linatendeka katika maisha yako. Mwadhimishe Roho Mtakatifu. Mwambie nakutaka Roho Mtakatifu, nakutaka wewe ni moto ulao. Yupo hapa, mwite Roho Mtakatifu. Yupo hapa, mwite Roho Mtakatifu. Yupo hapa, mwite Roho Mtakatifu. Mwite Roho Mtakatifu, yeye ni moto. Yeye ni moto uteketezao. Yeye ni moto uteketezao. Mwalike Roho Mtakatifu. Ninaita moto sasa. Ninaita moto wa Roho Mtakatifu. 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 Kuna moto wa Roho Mtakatifu. Ninaita moto. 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 Moto, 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 moto. Abudu, anza kushangaa, anza kushangaa. Hebu mwite Roho Mtakatifu. Nashangaa, unashangaa mtu mwingine. Roho Mtakatifu hata kuja unashangaa shangaa. Mwite Roho Mtakatifu, acha kushangaa mtu mwingine, acha kumwangalia mtu mwingine. Ni saa ya Roho Mtakatifu, ni saa yake hii, ni saa yake hii, ni saa yake hii, ni saa yake hii, ni saa yake hii. Ni wakati wake huu, ni wakati wake huu, ni wakati wake huu. Kuna moto unashuka, kuna moto unashuka. Oh, natuma moto juu yako, natuma moto kwa hao maadui zako, natuma moto kwenye huo ugonjwa, natuma moto kwenye hiyo roho, natuma moto kwa hizo pepo, kwa hizo pepo zinazokutesa. Kuna wachawi wametuma kwako, kuna magonjwa yametuma kwako. Moto ulambe, moto ulambe, moto yalambe hayo magonjwa, hiyo roho, hiyo roho tunaiteketeza leo kwa damu ya Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, moto wa Roho Mtakatifu. Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto. Unalamba hayo magonjwa, unalamba virusi, unalamba bakteria, unalamba, unalamba, unalamba kansa, unalamba kisukari, unalamba presha, unalamba. Uko moto hapa, uko moto hapa. Naita moto, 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 moto. Oh, unapita, unapita lipopopo, lipopopopopo, unapita kama mwali, unapita kama mwali wa moto. Kuna Kuna moto hapa, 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 kuna moto hapa. Simamisha hapo, simamisha hapo. Wachawi wanalambwa, adui wanalambwa, wanalambwa. Kuna moto unashuka hapa, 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 unashuka. Kwa jina la Yesu, moto unashuka, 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 moto unashuka. Nashusha moto, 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 nashusha moto.
Moto lao, moto lao, moto lao,
Moto ulambe kila Mungu hapa, kuna Mungu hapa, kuna Mungu ametumwa. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto kwenye tumbo, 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 mahali palipo kwenye mishipa hapo kuna moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, natuma moto, moto ulambe, ulambe magonjwa, ulambe mapepo, ulambe uchawi. Hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi, hakuna uchawi. Sikia moto, sikia moto, sikia moto, kuna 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 moto, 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 moto. Kuna moto na moto, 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 moto. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, takaswa, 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 takaswa. Unateketeza hiyo dhambi, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iliyotumwa kwako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu. Kuna moto uliozuia ndoa yako mashakani, yametuma kwa binti moja hapa kuzuia ndoa yake, kuzuia mafanikio yake. Kuliko roho imetuma kwako kuzuia mafanikio yako, kuzuia kuinuka kwako. Natuma moto uteketeze hiyo roho. Moto uli moto ulambe, ulambe huyo adui, huyo adui, huyo adui, huyo adui, huyo adui aliyetuma kwako. Kuna adui hapa, kuna adui hapa, kuna adui hapa, kuna adui hapa, kuna adui hapa. Nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto, nashusha moto. Moto unatembea, moto unatembea kwenye mishipa, moto unatembea kwenye damu, moto unatembea kwenye uvimbe, moto unatembea kwenye kichwa, moto unatembea kwenye ubongo, moto unatembea kila mahali, moto unatembea, moto unatembea, moto, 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 moto. Namweka huru
Kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
moto lao, moto lao, moto lao,
katika jina la Yesu, katika jina Yesu.
moto lao,
Wewe unajisikia vibaya, njoo hapa mbele. Wewe unajisikia vibaya, njoo hapa mbele. Unasikia mapigo ya moyo yameongezeka, unasikia maumivu kuna mahali yameongezeka, ikimbilie madhabahu. Kuna moto hapa, moto uko madhabahuni, moto uko madhabahuni. Kimbilia madhabahuni, kimbilia madhabahuni, kimbilia madhabahuni, kimbilia madhabahuni. Kuna roho imetumwa kwako, kuna roho imetumwa kwako, kuna shetani. Shetani katuma roho, shetani katuma wauaji, shetani katuma watu, ametumwa, ametumwa, amewatuma kuangamize, ametuma ajali, ametuma ajali, ametuma rapopopo ripopopo. Oh, kimbilia madhabahu, moto kwa madhabahuni, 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 moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa, moto uko hapa. Unalamba, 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 unalamba.
Moto gusa, moto moto nashuka, nashuka,
Ripopopo, ripopopo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mateso hapa, kuna adui ametumwa hapa, shetani katuma roho hapa, shetani katuma roho, hiyo roho inalambwa
moto, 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 moto.
kwa jina la Yesu.
Haya moto, haya moto, moto nagusa, moto nashuka, moto nashuka, moto nashuka, moto nashuka, moto nashuka, Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu, shika hapo aliposhika, shika hapo ripopopo, ripopopopo, yamasake, ripopopopopopo, ripo
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
moto, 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 inateketeza uvimbe, hiyo tatizo la tumbo lako inateketeza leo kwa jina la Yesu,
Moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila mateso, moto unashuka, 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 moto wa roho, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, moto unashuka, yako, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, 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 moto,
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, moto uliotumwa, moto uliotuma kwako, moto unaotuma kwako, adui aliyetuma kwako, adui aliyetuma kwako, analambwa leo, analambwa leo, analambwa leo, analambwa leo. Kila tatizo linateketezwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunateketeza magonjwa, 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 hiyo roho, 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 hiyo roho. Kuna roho hapa, kuna roho hapa, kuna roho hapa, inalambwa, inateketezwa leo, inateketezwa leo. Kuna roho hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, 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 Kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Ninaachilia moto. Kuna roho iliyotumwa hapa. Roho iliyotumwa kwa binti huyu. Ninaiachilia kwa moto. Bwana kwa moto. Wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho, wewe roho. Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, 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 moto Roho MTAKtifu, jina la Yesu,
Roho, roho iliyotumwa kwako.
jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, pokea nguvu.
Yesu damu ya Yesu damu
Roho, kuna roho hapa, kuna roho hapa, kuna roho hapa, kuna tatizo limetumwa hapa, kuna tatizo limetumwa hapa.
kusafisha kabisa
Leo linalambwa, leo linateketezwa.
na nguvu za mapepo
Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho iliyotumwa kwako, iliyotumwa hapa, inateketezwa,
na nguvu za mapepo,
Kwa jina la Yesu,
nateketeza hiyo, nateketeza, nateketeza,
kwa jina la Yesu,
na nguvu za mapepo, na nguvu za mapepo zimeshindwa,
teketeza, teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza sasa, teketeza sasa,
na nguvu za wachawi, na nguvu za wachawi zimeshindwa, na nguvu za wachawi,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho MTAKtifu, Roho MTAKtifu, jina la Yesu, Roho MTAKtifu.
na nguvu za mapepo.
Simama mahali ulipo. Jehova Baba Mtakatifu, wewe ni moto ulao, unateketeza, unatakasa. Umeteketeza ROHO MTAKatifu, na umetakasa, umetakasa, umeondosha magonjwa, yameteketezwa, umaskini umeteketezwa, maradhi yameteketezwa, dhambi imeteketezwa, kiburi kimeteketezwa, uasi umeteketezwa, kila roho, kila roho imeteketezwa. Wewe ni moto ulao, umetujaribu, umetusafisha, naam tumekuwa damu safi kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa Bwana umekutakasa uovu kwenye mioyo yetu. Moto wa Bwana umeuzidi kuondoa kila chachu kwenye mioyo yetu, na kanisa lako liendelee kutakaswa pia katika jina la Yesu Kristo. Amen.